Karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya DMendTV. Katika makala hii tutaelezea faida muhimu za kukaa na njaa kwa muda kiasi fulani, ingawa sio kwa muda mrefu sana. Wataalamu wameweza kubaini ya kwamba mtu ambaye anakuwa na njaa anapata faida muhimu sana ambazo kibinadamu humsaidia mwili wake kukaa vyema zaidi. Ni makosa makubwa pindi mtu anapokula wakati bado hajahisi njaa ambayo inauma kweli. Ndo maana tunapata vitambi na magonjwa mbalimbali. Lakini wataalamu wanasema ya kwamba pindi mtu ambapo anakuwa na njaa ya muda mrefu imeuma kweli kweli, basi mtu huyo hupata faida hizi katika afya yake. Moja, akili yake huchaji maradufu. Hapa kwa wale wanafunzi ambao wamekuwa wakisoma mashuleni, nadhani hii watakuwa wanaifahamu vizuri zaidi. Hata kama ni wewe ulishawaisoma, basi hii itakuwa nzuri zaidi kukuelekeza nayo, kwani utofauti wa mtu ambaye anasoma akiwa na njaa na mwenye shibe ni kwamba mwenye njaa huwa anaelewa zaidi, lakini mwenye shibe ubongo wake huwa slow sana kukamata jambo, bali mtu mwenye njaa ubongo wake hutengeneza attention kubwa sana ambayo itamfanya ahisi kuwa huru na chochote, angalau mwili upate kitu chochote. Lakini cha pili, ukiwa na njaa unashauriwa utumie vitu kama snacks, yaani vitu vyepesi kama chicks au crisps au biscuits. Hii inakufanya ujisikie vizuri maradufu zaidi, kwani hata kama ulikuwa na uchovu basi unaondoka. Pia njaa ni njia nzuri ya kuchoma mafuta ambayo yanajikusanya katika mwili. Ni dhahiri ya kwamba mtu ambaye anakuwa na njaa basi kiwango cha mafuta huendelea kupungua kadri jinsi njaa inavyokaa kwa muda mrefu, na inatakiwa kibinadamu uwe na uwezo wa kuvumilia njaa ndani ya masaa 2.5 hadi 3. Hii itakusaidia sana kuweza kukujengea afya bora kwa upande wa kinga za mwili. Lakini pia mtu ambaye anakuwa na njaa, kwa wale ambao ni wagonjwa wa kisukari, basi ni dhahiri ya kwamba kiwango cha sukari ambayo iko mwilini mwao basi hupungua. Hivyo moja ya njia nzuri ya kupunguza kiwango cha sukari mwilini mwako ni kupitia njaa. Hivyo Mungu ana sababu kubwa ya kutuumbia njaa ndani ya miili yetu, kwani ingekuwa ni kama wanyama wengine kama ng'ombe, yeye hula tu kwa kulizika, lakini hajawahi shiba. Lakini pia licha ya hivyo, ana zaidi ya chemba 4 ambazo huhifadhi chakula cha aina tofauti tofauti. Kuna ambacho nyakati za usiku ukirudisha mdomoni na kuendelea kutafuna taratibu, lakini kuna ambacho hula na kwenda kwenye mfumo wa mwili, huku chemba hizo zikiendelea kuhifadhi chakula. Hivyo tungeumbwa namna hiyo, basi tungejikuta ni mabonge nyanya wa kufa mtu, yaani tungekuwa na miili ya ajabu kweli kweli. Lakini pia mtu anapokuwa na njaa humwongezea uwezo wa kiroho. Ndo maana kuna kila sababu za kufunga kiimani, kwani kwa asilimia kubwa ya vyakula ambavyo tunakula basi huwa vinatupunguzia msimamo katika swala la kiimani. Hapa nakumbuka hata katika vitabu vya kihistoria ni kwamba kikawaida kila mnyama na binadamu ili aweze kuzaliana basi ale ashibe, na mtu akila akishiba kitu ambacho atakuwa anakiwaza ni upumbavu. Ila kwa mtu ambaye ana njaa basi kiimani humjengea msimamo wa kipekee, lakini pia humpa morali ya kuendelea kufanya ibada kwa nguvu zote. Pia kukaa na njaa kwa muda mrefu husaidia sana kusafisha utumbo na kupunguza kiwango cha sumu mwilini. Lakini pia kuna ipa faida viungo vya mwili wako, ya kwamba kuna viungo ambavyo havihitaji kufanya kazi kwa muda mrefu, mfano kama mfumo wa chakula. Kuna kiungo kama ini, kuna kiungo kama kongosho, kuna kiungo kama figo, kuna kiungo kama nyongo. Kadri jinsi unavyoendelea kushiba na kushiba zaidi, ni kwamba chakula kile unachokila, ini hufanya kazi ya kuchuja sumu ambazo zinapatikana katika chakula. Hivyo ni dhahiri ya kwamba utaliweka ini lako bize sana na kulifanya liwahi kuchoka endapo utakuwa unashiba mara kwa mara. Lakini pia nyongo nayo hupambana kuitia rangi kinyesi. Ndio maana kila unapoenda uani unakutana na rangi za aina tofauti tofauti, mara kesho buluu, kesho kutwa nyekundu, mara kijani kibichi, mara rangi ya maziwa. Lakini rangi hizo huwa zinatokana na baada ya tendo la nyongo kuweza kuvunjavunja mafuta ambayo yanapatikana ndani ya chakula hicho.
Hivyo ni kwamba pindi utakapokuwa umeshiba kwa muda mrefu sana, unaifanya nyongo yako inakuwa bize wakati wote, hivyo utazidi kuchosha viungo vyako. Pia kuna kiungo kama kongosho. Kongosho kazi yake ni kubalance na kuvunjavunja sukari ambayo inapatikana katika vyakula. Hivyo ukiwa unakula mara kwa mara, na asilimia kubwa ya vyakula ambavyo tunakula sisi wa Tanzania vina asili ya wanga kwa sana, ambayo wanga inatengeneza asili ya glucose ambayo ni sukari. Hivyo unachangia kiasi kikubwa cha mwili wako kuongezeka kwa sukari. Ndio maana wagonjwa wa sukari wasipokula kwa muda mrefu ni dhahiri ya kwamba kiwango cha sukari mwilini mwao huwa kinapungua. Kwa hiyo kama ni mtu wa kushiba mara kwa mara, sukari ndivyo jinsi inavyozidi kujengeka mwilini mwako, lakini pia unazidi kuongeza kiwango cha nguvu ambayo haitotumika kamwe, au tunasema haitatumika kwa wakati, kwa sababu kikawaida binadamu unatakiwa ule mara mbili. Nadhani utashangaa, milo miwili inatakiwa iwe ni chakula halisia, ambapo tunasema ndo milo miwili, lakini mlo mmoja unashauriwa uwe ni wa matunda tunda na mboga mboga, hasa nyakati zile za usiku unapokwenda kulala. Hii inaufanya mwili wako uweze kurelax na kutulia na kuwa katika hali nzuri zaidi ya kiafya. Sasa wewe unakula ugali unakwenda kulala, tena ugali umepakia wa kutosha sana, utazani unaenda kulima. Sasa hilo ni kosa kubwa sana, kwani sukari inayozalishwa kutoka katika ugali ule na nguvu ambayo inapatikana ni dhahiri ya kwamba inakuwa haitumiki. Hivyo unazidi kujiongezea magonjwa, hasa gonjwa la kisukari mwilini mwako. Usiku kula matunda, hii itakusaidia sana. Tena ndo kipindi ambacho unaambiwa mwili huwa unafanya kazi ya kuchambua sana vitamins pamoja na calories. Hivyo haushauriwi kula vitu ambavyo ni vizito sana nyakati za usiku. Mwisho wa siku unaota magari kitandani, mara unakabwa, mara unakimbizwa na simba. Kumbe ni sababu ya ugali ambao umepakia ni wa kutosha sana na uzito wa chakula ambacho umekula. Hivyo inashauriwa tena, ikiwezekana usiku basi, kama huwezi kupata hayo matunda, lala tumbo wazi kabisa, ili kesho asubuhi ukiamka unaanza na chai yako safi au chakula chako cha kawaida. Basi unauacha mchana kwa kula matunda, usiku unakula chakula, au asubuhi unakula chakula, mchana unakula chakula, usiku unapiga matunda. Hii itakusaidia sana. Lakini njaa inasafisha vizuri sana kemikali ambazo huwa zinazalishwa katika tumbo ambazo zinaweza zikasababisha vidonda vya tumbo. Hapa nadhani unaweza ukawa unashangaa, na wakati mtu akiwa na njaa ndo huwa anapata vidonda vya tumbo. Ni kweli, lakini kadri jinsi unavyozidi kushiba mara kwa mara, ni dhahiri ya kwamba hata kiwango cha kemikali ambazo zinazalishwa huwa zinakuwa nyingi. Kwa hiyo mwisho wa siku unapokuja kukosa chakula kwa ghafla, kemikali zile zinakuwa bado ziko kwa wingi sana mwilini. Hivyo ni dhahiri zinaanza kuutafuna utumbo na kuzalisha vidonda ambavyo vinatokana na kuliwa kwa ukuta kutokana na enzymes au tindikali hizo ambazo huwa zinazalishwa na homoni zipatikanazo katika mfumo wa chakula. Hivyo kama hutojikeep busy sana na kula kula, hata uzalishwaji wa kemikali hizo ama tindikali hizo utakuwa ni mdogo sana. Hivyo haitakuathiri kwa njaa ya masaa 4 5, itakuwa haikuletei shida. Lakini kama ni mtu ambaye unashiba mara kwa mara, basi siku ikikosekana chakula na ukakaa kwa muda mrefu na njaa, basi kemikali zile ambazo zitakuwa zimebakia bado mwilini zitaanza kutafuna mwili wako, yaani utumbo unakuwa unajimeng'enya wenyewe, ndio maana inapatikana vidonda vya tumbo. Nikushukuru sana kwa time yako, pia nikukumbushe kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Pia tutaendelea kutoa makala nzuri za mafundisho ili iweze kutusaidia sana kuendesha mifumo yetu ya maisha tukiwa na amani tele na mafanikio makubwa katika maisha yetu. Kwa hiyo hizo ndizo faida za njaa, ingawa nimekuletea kwa uchache, hizo ni muhimu, ziko nyingi sana. Hivyo usidharau njaa ukaona labda ni kitu ambacho kipo kwa bahati mbaya, hapana. Na ukitaka kuwa na minyoo mingi, basi wewe endekeza kula kula sana, ndipo utaipata. Hivyo njaa ina umuhimu mkubwa sana katika mwili wako na katika eneo la tumbo lako. Sasa utaendeje kutengeneza six pack kama bado unakuwa umeshiba? Si utatapika jamani? Samahanini sana kwa baadhi ya maeneo ambayo nakuwa nimeteleza kidogo, lakini hii yote ni kuwekana tu sawa. Asante, tukutane kwenye makala ijayo.